Safari Sport.
Mimi naitwa Mlani Mtikita, nikukaribishe, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa maana andika Safari Media pale YouTube channel yetu, then hakikisha usisahau kusubscribe kwa sababu utapata mengi mazuri ambayo sisi tunakuwa tumeyapandisha. Lakini hivyo hivyo tembelea akaunti yetu ya Instagram, andika Safari Media underscore, lakini pia Facebook andika Safari Radio FM, utapata mambo mengi ambayo tayari tumeyapandisha. Bana, taarifa ya kwanza leo nianzie hapa nyumbani kuhusiana na bodi ya ligi kuu hapa nyumbani Tanzania kwa maana ya TPLB imefungia uwanja wa Jamhuri uliopo mjini Morogoro kuchezewa mechi zote za mashindano hadi hapo utakapofanyiwa marekebisho katika maeneo yafuatayo. Kwanza, eneo la kuchezea ama pitch, lakini pia vyumba vya kubadilishia nguo, na sehemu ya tatu ni sehemu ya kukaa wachezaji wa akiba na maafisa wa mabenchi ya ufundi wakati wa mchezo, kwa maana technical bench. Pia kamati ya leseni za klabu itaufanyia ukaguzi uwanja huo baada ya marekebisho kukamilika ili kujiridhisha kabla ya kuruhusu uendelee kutumika. Taarifa hii imetolewa na idara ya mawasiliano ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2020. Hayo ndiyo ambayo ulitakiwa kuyafahamu kuhusiana na fungia fungia kwa upande wa ligi kuu ama viwanja ambavyo pengine vimekuwa na shida katika pichi na sehemu zinginezo. Lakini timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, inatarajia kucheza mechi ya kirafiki katika kufuata kalenda ya FIFA dhidi ya Burundi, ambapo mchezo utafanyika Oktoba 11 mwaka huu 2020 saa 10 kamili za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Kocha mkuu wa taifa Taifa Stars Etienne Ndayiragije atalazimika kutangaza kikosi ifikapo Oktoba 2 ya mwaka huu 2020. Je, ile michezo ambayo ilipangwa kwa upande wa ligi kuu iendelee, ukiwemo mchezo wa Polisi Tanzania na Young Africans ambao utafanyika tarehe 11? Bado tuendelea kuzungumza, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kufahamu kwa undani kuhusiana na haya ambayo mimi nimechagiza tu kwa upande wako. Taarifa kutokea kwa upande wa Manchester City, wamemchukua mchezaji wa Benfica Ruben Dias kwa kiasi cha pound milioni 62, ambayo hii ni sawasawa na euro milioni 68 kutokea pale Ureno, kwa maana akitumikia timu ya taifa. Lakini taarifa ni kwamba klabu ambayo alikuwa anatumikia ni klabu ya Benfica, na hii imehusishwa na mchezaji huyo kuelekea katika upande huo wa Manchester City baada ya kumtoa Otamendi kwenye nafasi hiyo ambaye alikuwa yuko chini ya uangalizi kwa upande wa madaktari. Na taarifa inatuambia kuwa Otamendi yeye anaelekea pia Benfica ikiwa kama ni sehemu ya uhamisho katika nafasi hiyo ya Ruben Dias ambaye anaenda kulipesi pia nafasi ya Otamendi kutokea pale Manchester City. Na taarifa hii inahusisha moja kwa moja kutokea katika klabu ya Napoli, ambaye mkurugenzi wa kikosi cha Napoli Christian Giuntoli ambaye amezungumza kuwa anatamani kuendelea kumuona Kalidou Koulibaly kuendelea kusalia katika kikosi cha Napoli kwa sababu wale ambao vijana walikuwa wanahitaji huduma yake City, kwa maana tayari wamemalizana na kijana kutokea pale Benfica kwa maana Ruben Dias, ambapo dili hii ita stop kwa upande wa Koulibaly ambaye tunafahamu ni Msenegali ambaye alikuwa anashawishiwa na baadhi ya vilabu kumhitaji ama kuhitaji huduma yake kuweza kutumikia katika nafasi ya ulinzi. Na haya utakumbuka wakati fulani Liverpool wao walikuwa wanahitaji sana nguvu yake ya kuweza kusajili katika kikosi cha Liverpool ili aweze kuimarisha ulinzi zaidi. Lakini utakumbuka Koulibaly alitokea katika kikosi cha Genk mwaka 2014 na akijiunga na kikosi cha Napoli. Hivi sasa tunavyozungumza, viongozi mbalimbali wa Napoli wameendelea kutamani kumuona Kalidou Koulibaly akiendelea kutumikia katika kikosi cha Napoli. Naomba nikamilishe kwa haya ambayo nahitaji nikufahamishe. Mpaka hivi sasa tumeshuhudia michezo mbalimbali ama ligi mbalimbali zikiendelea katika kuhitaji kutafuta alama tatu. Lakini taarifa ni kwamba fahamu wale watu ambao tayari wamebeba kijiji chao, namzungumzia Cristiano Ronaldo, tayari amecheza michezo miwili mpaka hivi sasa akitumikia Juventus na ameweka kambani mabao matatu. Kwa maana katika mahesabu ameweza kuzidi mchezo mmoja kwa kuweza kuscore bao moja likiwa kama ni la faida. Lakini upande wa pili Lionel Messi yeye ameweka kambani bao moja tena kwa mkwaju wa penalty, ambaye anafanania na kijana ambaye ametokea pale FC Barcelona, mzungumzia Luis Suarez ambaye yeye ameingia katika mchezo wake wa kwanza akiwa na Atletico Madrid ndani ya dakika takriban 71 ndiyo alipata nafasi ya kuweza kutumikia timu hiyo na akaweka kambani akiassist mara moja. Je, unaweza ukajiuliza kulikuwa na sababu ya Luis Suarez kuachana na kikosi cha FC Barcelona ama kipi ambacho unaweza ukazungumza? Utashusha comment hapo chini kupitia Safari Media on YouTube, lakini pia utashusha comment yako hapo chini kupitia Instagram, andika chochote kile ambacho unatamani kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho mimi nimekuuliza. Naitwa Mlani Mtikita, endelea kufuatilia akaunti zetu ama mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata yale ambayo tuko nayo, ikiwa ni sehemu ya taarifa za michezo kwa uchache. Hii tunasema sports highlights.